Leya Isaac ni mama mwenye watoto 6 ambaye anaishi katika mazingira magumu hapa wilayani Simanjiro mkoani Manyara. Lakini siku ya leo mama huyu amepatiwa eneo la kujenga nyumba na wanawake wa vyombo vya ulinzi na usalama mkoani Manyara. Akikabidhi eneo hilo la kiwanja kwa mama huyo, kaimu mwenyekiti wa TPFnet mkoa wa Manyara Ernesta Mwambinga amesema lengo la kukabidhi kiwanja hicho ni kutatua changamoto ya mama Leya Isaac ambaye amekuwa akikabiliwa na ukosefu wa makazi ya kudumu.
Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi na vyombo vya ulinzi na usalama kwa ujumla, wanawake, tutalilipia hilo eneo, na pia basi tumeambatana na kiasi kidogo ambacho tutamkabidhi yeye ili aweze kuangalia pale kama anaweza kuanzisha kidogo ujenzi au naamini kwamba wananchi wa Simanjiro ni wakarimu, watajitokeza na wengine. Sisi tumeanza, lakini tunaamini kwamba sasa mama anaenda kupata eneo lake ambalo pia ataweza kukaa na watoto, lakini kujenga nyumba yenye ukubwa zaidi ambayo itawezesha kukaa na watoto wa kiume na wa kike.
Na eneo ambalo tumempatia eneo liko Block T. Ni mtaa huu wa Jitegemee. Ni eneo ambalo lina ukubwa tu mzuri, hata kama akitaka kuweza kufuga anaweza akafuga, kuliko hata mazingira ya kuazimwa na hali ambayo alionayo ya watoto wake hawa, anaweza akafanya hata akipata hata misaada sehemu nyingine anaweza akajiendeleza pia kiuchumi. Na shughuli zake kubwa anazozipata kwa ajili ya kipato chake cha kila siku ni kufanya vibarua kwa watu. Kwa anaenda anafua au vibarua mbalimbali ndo anapata pesa kwa ajili ya kujikimu.
Kwa kweli nimefurahi sana, yani nimefurahi sana sana kwa jinsi nilivyopata msaada huu. Nashukuru wamama wenzangu walioniona na kunisaidia. Kwa kweli nyumbani naishi na watoto wangu wa kiume watatu, wa kike watatu. Nilikuwa naishi kwenye nyumba za kupanga, baada mchungaji kuona nateseka sana, akanipa sehemu yake, akaniambia jenga kwa muda, utakapopata sehemu yako utahamisha nyumba uache sehemu yangu.
Kwa upande wake mwenyekiti wa mtaa wa Jitegemee hapa wilayani Simanjiro mkoani Manyara amesema msaada huo wa kiwanja kwa mama Leya utasaidia pakubwa katika kuondosha changamoto yake ya kukosa makazi kwa muda mrefu, ambapo mama huyo amekuwa akipitia changamoto nyingi ikiwa ni pamoja na kukosa mahala pa kuishi yeye pamoja na watoto wake 6.
Mkuu wa polisi wilaya Babati, lakini na mkuu wetu wa kituo cha hapa Orkesumet, kwa namna mlivyoona inafaa kumsaidia na mama huyu. Mimi kwa niaba ya wananchi wangu na pamoja na yeye, kwa kweli kwa umoja wenu mimi nawashukuru sana.
Katika hatua nyingine pia, kaimu mwenyekiti wa TPFnet mkoa wa Manyara ametembelea shule ya msingi Orkesumet na kutoa elimu ya ukatili wa kijinsia kwa watoto wa shule hiyo, akiwataka kuwa mstari wa mbele katika kukabiliana na matukio ya ukatili wa kijinsia katika jamii zao. Kutoka hapa wilayani Simanjiro mkoani Manyara, mimi ni Marcel Lazaro na hii ni Clouds TV.